Hamtaonekana. Umesikia? Kwa hiyo.
Majina yangu ni Hilda Nakajumo kutokea MultiChoice Tanzania, ni mkuu wa kitengo cha thamani kwa wateja. Ningependa sana kutoa shukrani zetu za dhati kwa ndugu zetu wa Tanzania wenzetu, vyombo vya ulinzi kutoka Polisi Tanzania. Tunasema asanteni sana. Na vile vile tunapenda kuwashukuru sana ndugu zetu wana vyombo vya habari kwa kuitikia wito huu, tunasema asante sana. Na mwisho kabisa ningependa kuwashukuru wafanyakazi wenzetu wote waliojitokeza mapema sana na kwa wingi mkubwa. Shukrani zetu za dhati kutoka kwa uongozi wa DSTV Tanzania. Kwa kuendelea, tukumbuke DSTV Tanzania sisi tuko hapa katika kuboresha maudhui mazuri kabisa na kuwanufaisha ndugu zetu wa Tanzania. Tukumbuke mwezi wa kwanza mwaka 2020 tulizindua promotion yetu kubwa na kabambe iliyokuwa inajulikana kama Tia Kitu Pata Vitu. Promotion hii ilikuwa inamhitaji mteja wa DSTV alipie kifurushi ambacho alikuweko ili na sisi tuweze kumpandisha kifurushi kinachofuatia. Kusema kweli, tunasema asante sana Watanzania, mlikipokea kwa bashasha kubwa.
Na promotion ile ikafanya vizuri. Basi kwa sababu sisi wana DSTV hatuwezi kusema asante tu ya maneno, tukaonelea si vibaya tukawashukuru kwa promotion nyingine kubwa na kali zaidi. Na leo hii tumejumuika hapa ili tuweze kuzindua kampeni hii kubwa inayofahamika kama Jiongeze Tukuongezee. Kampeni hii inahitaji mteja wa DSTV kila kifurushi alichoko basi alipie cha juu yake, na sisi tunampeleka cha juu zaidi. Mambo mazuri jamani haya. Kwa kufafanua tu zaidi ni kwamba mteja wa kifurushi cha bomba chenye thamani ya shilingi 19,000 akilipia kifurushi cha family chenye thamani ya shilingi 29,000, sisi DSTV tutamuongezea kwa kumpandisha kifurushi cha compact chenye thamani ya shilingi 44,000. Kifurushi chetu cha compact chenye thamani ya shilingi 44,000, nadhani si siri kwamba kila mtu anafahamu ile ni nyumba yetu ya ligi kuu ya Uingereza. Na ligi kuu yetu ya Uingereza kuna Mtanzania mwenzetu kule katutoa kimasomaso. Anaitwa nani jamani? Samago. Sasa imagine unalipia 29,000, ukitokea kifurushi cha 19,000 unaenda kumshuhudia ndugu Mbwana SAMATTA pale. Mambo mazuri. Na vile vile kwa mteja wa kifurushi cha family chenye thamani ya shilingi 29,000 akajiongeza tu kidogo akalipia kifurushi cha compact chenye thamani ya shilingi 44,000, sisi DSTV tutamuongezea kwa kumpandisha kwenye kifurushi cha Compact Plus chenye thamani ya shilingi 84,000, na mule ndani atashuhudia kombe la mabingwa wa Ulaya. Mechi zote za UEFA ziko kwenye Compact Plus. Hatuishii hapo, tuna wateja wetu wa kifurushi cha Compact Plus chenye thamani ya shilingi 84,000. Yeye ukilipia tu basi tunamwashia channel zote za premium. Mule ndani ataenda kuona mashindano ya magari Formula 1, ataona mechi za tenesi, ataona boxing, ataona golfing na maudhui mengine mbalimbali. Basi kwa kusema hayo, napenda kuchukua fursa hii kumkaribisha mkuu wa kitengo cha masoko kutoka DSTV Bwana ndugu Ronald Baraka Shelukindo.
Jambo la kwanza ni kuwashukuru sana kwanza nyie wafanyakazi wa MultiChoice Tanzania kuambiwa mje asubuhi saa 1 kufika hapa na kujumuika nasi kwa pamoja kwenye nyuso za furaha na kujitolea kutembea matembezi tuliyofanya sio jambo dogo. Kwa kweli tunawashukuru sana, na kwa hili kwa kweli mtakaa kwenye sehemu ya mioyo yetu pale ambapo tutakuwa kila siku ya Mungu tunawafikiria kwenye mambo mengine yote mazuri. Lakini la pili, kama alivyosema Hilda, watu wa brass band, jeshi la polisi, partners wetu The Works, kwa kweli kazi ilikuwa nzuri sana. Wale riders wote mmefanya mambo makubwa sana. Kitu kimoja ambacho nilikiona wakati tukitembea ni kwamba watu waliokuwa barabarani wamesimamisha magari yao. Mwanzoni wakati tunalipanga hili jambo nilikuwa naogopa nikifikiri watachukia, lakini cha kushangaza niliwaona watu kwenye magari wanapindisha na shingo zao wakirekodi na wengine wakicheza mziki mzuri uliokuwa unatoka kwa brass band. Kwa hiyo naomba tujipigie tena makofi, sio jambo dogo. Hilda ameeleza jinsi ambavyo Jiongeze Tukuongezee inakwenda vipi. Kabla sijaanza kuzungumza, Esther unajua ni disciplinary, ni mtu wa nidhamu. Kwa hiyo kanifuata akaniambia, bwana, watu hawakuoni miwani hiyo. Kumbe mimi nilikuwa nimejisahau, nafikiri niko barabarani kwenye jua kule. Hapa mnaniona? Kwa hiyo Hilda ameeleza kwamba jiongeze tukuongezee. Maana wengine nimesikia wanaitamka jiongeze tukuongeze. Hapana, jiongeze tukuongezee. Mimi naomba tuanze zoezi hilo moja kwanza, ili tukiweza kuijua vizuri sisi Tutaiweza kuitransmit vizuri kwa wateja wetu na public at large. Kwa hiyo naomba tuseme jiongeze tukuongezee. Turudie tena, jiongeze tukuongezee. Nafikiri mnafahamu siku za karibuni tuliongeza channel za ndani, tulizirudisha. Kwa hili naomba tusilisahau, tuliseme kwa Watanzania wenzetu kwamba ndani ya DSTV sasa hivi local channels ziko za kumwaga na zimekuwa zikiendelea kujiboresha zaidi. Hakuna asiyofahamu mpaka sasa hivi ubora wa TVE. TVE wana vipindi kama TVE Habari, wana kipindi cha Point 3, lakini pia kuna Wasafi wana Sports Arena, Wasafi wana matamasha wapo. Tuna Clouds Plus ambayo kusema kweli kwa kipindi cha muda mfupi sana wamekwenda sasa kufikia kuwa karibia number 1 kwenye hizi local channels. Wana vipindi vizuri, kuna kipindi cha Mtazamo kinakuja saa 2 usiku kila siku, lakini wana Mtazamo extended version ambayo inakuja siku za weekend. Wana Chill na Sky ambacho kinawahoji watu mbalimbali mashuhuri. Kwa hiyo Clouds Plus kusema kweli, na mimi nawauzia tu, nasikia Kofi yuko mjini, mnafahamu DSTV tunahusishwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, tega sikio, huwezi jua, huwezi jua, umeelewa eh? Ukienda kwenye TBC wote tunafahamu taarifa habari ya saa 2, watu wote ukimbilia TBC, ndio televisheni ya taifa, lakini tuna ZBC pamoja na Safari TV. Kwa hiyo ukizungumza kwenye masuala ya loko, vitu vya kwetu, kwa kweli tumesheheni. Lakini ukienda kwenye loko hiyo hiyo, ndio hapa sababu ya kumweka Mlela, tuna tamthilia ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kila mara, kwa maana ya kwamba ubora umekuwa ukiongezeka kila siku. Hakuna ambaye afahamu kwa huko nyuma tamthilia kama Rebecca ilifanya vizuri sana, lakini kuna vitu kama Kitimtim imefanya vizuri sana, wanaita nini, Mizani ya Ushambenga imefanya vizuri sana, Household Name Huba mara 5 kwa wiki. Yaani kama mtu ameset PVR yake ile alafu haijarekodi Huba, mimi nasemea hii kwa experience, akirudi nyumbani huo ugomvi wake utafikiri sijui umefanya kitu gani, kwa sababu jinsi ambavyo watu wamekubali. Lakini recently tunajua Sarafu ilirudi phase 2 na imekuwa ikitesa sana. Kwa heshima na taadhima, naomba nimpe kidogo Mlela ili asisimame muda mrefu hapa, naye azungumze tu anasema nini kuhusu local content, anasema nini kuhusu Sarafu, role yake yeye kama Njoroge kwenye Sarafu, na anawaambia nini Watanzania kwa ujumla. Karibu sana Mlela.
Asante sana. Za asubuhi jamani. Asante sana. Kwanza nimefurahi sana kwa mimi binafsi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya kuwa balozi mpya wa DSTV. Hakuna asiyejua kwamba DSTV ni brand kubwa sana. DSTV kwa miaka mingi na kingamuzi ambacho ni naweza kusema kingamuzi mama kuliko vingamuzi vyote vinavyojulikana. Kwa hiyo kwa mimi binafsi kuweza kupata opportunity hii ya kuwa balozi ni kitu kikubwa sana, na brother, tutashirikiana vizuri. Na kitu kingine ni kwamba DSTV kwanza tunawashukuru sisi kama wasanii, wameweza kutupa platform kubwa sana katika kingamuzi chao kupitia channel yao namba 160 Maisha Magic Bongo. Wasanii wengi tumepata nafasi ya kuonyesha pale, kupeleka filamu zetu, tamthilia. Kama nilivyosema, tamthilia nyingi pale zimepita kubwa, na sasa hivi limekuja baba lao Sarafu. Sarafu si mchezo. Kupitia Sarafu utaweza kujifunza vitu vingi sana, kwa sababu tamthilia Sarafu imesheheni wasanii wakubwa na manguli kabisa wakongwe katika hii industry. Kikubwa tu wewe ambaye uko nyumbani, kama bado hujajiunga na DSTV, nikwambie unakosa uhondo, kwa sababu DSTV ni moto, DSTV kumenoga.
Content nzuri ambazo zinakuja, najua watu wengi wanapenda sports. Kumbuka leo hii tu FA Cup, na kwenye FA Cup leo Liverpool anacheza na Chelsea. Cha kitoto hicho sio mchezo, ni mambo makubwa. Lakini kwenye mwezi huu huu wa tatu Manchester City watacheza na Manchester United. Mwezi huu huu wa tatu Tottenham Hotspur watacheza na Manchester United. Aha. Lakini mwezi huu tena kuna Liverpool na Bournemouth. Tunafahamu ndio kwenye kuelekea kumaliza ligi, kwa maana Liverpool amebakiza mechi 4 kuchukua ubingwa, lakini tunajua kwamba kuna ligi nyingine ya hawa chini huku wanapambana kutaka kubaki kwenye Premier League, na wale wanaotaka kupambana mmojawapo ni sisi wa Tanzania. Nafikiri mnafahamu nikisema ni sisi wa Tanzania. Aston Villa imekuwa Taifa Stars. Kila mtu anataka Aston Villa ishinde, japokuwa juzi wakati tunaangalia fainali goli la kwanza la Aston Villa lilipofungwa nikaona Watanzania wanasema bwana, sisi tushapata goli, kwa hiyo mengine yote hayatuhusu. Lakini kiukweli Mbwana kuendelea kubaki na English Premier League itakuwa ni kitu kizuri kwetu. Kwa hiyo Watanzania wote najua tuna interest kubwa sana na Aston Villa kuhakikisha kwamba Mbwana anafanya vizuri, lakini na wao wanabakia kwenye Premier League. Kwenye Champions League kuna mechi za marudiano. Wale Leipzig Ujerumani watarudiana na Tottenham Hotspur, Valencia na Atalanta, PSG na Dortmund, Liverpool na Atletico. Kumbuka Atletico alishinda kule kwao. Lakini mechi kubwa kabisa kwenye tie ni ile ya Real Madrid pamoja na Manchester City. Lakini over and above that, tukumbuke kwamba tutakapokuwa tunakwenda huko mbeleni, FA Cup itakwenda kwenye raundi nyingine, itakuwa inakaribia ukingoni, kwa hiyo kutakuwa kuna final. Tutakapokuwa tunaendelea zaidi mbele huko, tutafika summer time ile, kutakuwa kuna Euros zitakuja, lakini mbeleni zaidi baada ya Euro tu kutakuwa kuna Olympics. Kwa hiyo ukiangalia mwaka huu kwa kweli, twende tukawaambie watu kwanza wanunue DStv wale ambao hawana, kwa sababu kuna mambo mazuri sana, lakini vile vile wanunue kwa sababu kipindi hichi tunajiongeze ili tukuongezee. Kwa hiyo yule ambaye ataji upgrade, sisi tunamboost zaidi, tunampeleka kwenye kifurushi cha juu. Ofa imetamkwa hapa, watu wa sales nafikiri ndio wako wengi sana hapa, nafikiri wanaongoza kuliko watu wote. Shilingi 99,000, 99,000 it's inclusive. Unapata na mwezi mmoja wa compact. Mwezi wa compact unakupa English Premier League yote, utapata na FA Cup, utapata na Serie A, utapata pamoja na La Liga. Kwa hiyo kwa haya machache niliyozungumza, naomba sana nisisitize ndugu waandishi wa habari na kusema kwamba rasmi kampeni yetu ya Jiongeze Tukuongezee imefunguliwa sasa, na tunaomba jumbe hizi zifike nchi nzima kwenye kona zote, ili Watanzania wenzetu waweze kufurahi. Na kuwakumbusha tu, huu ni mwendelezo. Mwaka jana tulipunguza vifurushi vyetu mpaka 36%. Baada ya hapo kipindi cha festive tukapunguza bei za vifaa. Tulipomaliza mwaka tukajua watu watakuwa kidogo mifuko haijakaa vizuri, tukawaletea tia kitu pata vitu. Na leo hii rasmi tunaendelea tena, kwa sababu sisi ni viongozi kwenye mambo haya ya pay media wa kuleta Jiongeze Tukuongezee. Asanteni sana.